Inabidi tuanzie hapo tena turekebishe mambo fulani kwenye hadithi hii. Sawa? Qala Ibn Hizam hafidhahu Allah, hukmu al-iftari qabla ghurubi ash-shams, hukumu ya kufungua saumu kabla kuzama kwa jua. Qala al-iftaru qabla ghurubi ash-shamsi, kufungua saumu kabla kuzama kwa jua, fi saumi Ramadhan, katika saumu ya Ramadhan, yuaddu min al-kaba'ir, inazingatiwa ni katika madhambi makubwa ambayo yanawajibisha qadha kwa mtu ambaye atakuwa amefungua. Ana wajibu wa kulipa saumu ile pamoja na kubeba madhambi makubwa. Imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba hata kama atafunga mwaka mzima haitatosha saumu ile siku moja aliyoiharibu. Na yule mtu, na huyu ni yule mtu ambaye amekusudia kufungua kabla ya nini? Kuzama kwa jua. Ama akifungua kwa bahati mbaya, hata ikiwa amedhani kwamba jua limeshazama, kumbe bado halijazama, huyu mtu mlango wake unakuja baadaye. Wazi. Qala waqad akhraja al-Hakim Abu Abdullah, ametaja al-Imam al-Hakim Abu Abdullah min hadithi Abi Umama, kama simulizi ya sahaba Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, fi hadithin tawil, katika hadithi ndefu ndani yake, wafihi akasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Assalamu alaykum.
amesema Mtume sallallahu
Kaka, kuna kijana anaitwa Bilal anaitwa.
Abdullah
Hayupo.
hayupo.
Hayupo bwana. Wa alaykum salaam.
Ni nani huyo? Nani amuuliza Abdullah? Hayupo. Wazi ya ikhwan. Ametaja al-Imam al-Hakim katika Mustadrak wake, katika kitabu chake Al-Mustadrak. Al-Imam Hakim amekufa mwaka 405. Ameandika kitabu chake hicho Al-Mustadrak. Na kama na Mustadrak kitabu Al-Mustadrak karuba mafish. Tayeb, Al-Mustadrak alikuwa anakusudia kufanya istidrak, kudiriki zile hadithi sahihi ambazo zimempita Bukhari na Muslim, hawakuziweka kwenye sahihi zao. Akawa anakusudia kuziandika hadithi sahihi katika kitabu kingine sahihi. Simuelewa vizuri. Alikuwa anakusudia katika kitabu cha hadithi zilizokuwa sahihi ambazo zimempita Imam Bukhari na Muslim kwenye sahihi yake, kwenye sahihi zao hawakuziweka. Yeye au ameweka kitabu hiki kiwe sahihi kama Bukhari na Muslim, lakini ziwe kuna hadithi ambazo zipo kwenye nini, wameziacha Bukhari na Muslim ambazo ni sahihi na daraja kama hivi. Sana vizuri. Akakusanya kabla kuanza kutengeneza akadirikiwa na mauti akafa. Ndio maana ikawa imepatikana ndani ya Mustadrak kuna hadithi maudhu, wakati mwandishi alikusudia kutengeneza hadithi sahihi tu. Sawa. Na miongoni mwa hadithi maudhu, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Al-Imam al-Hakim ameweka hadithi kwenye Mustadrak wake, na ndio Al-Imam Dhahabi, ambapo mtanikumbusha nifika hapa. Kabla Dhahabi alikuja mwanafunzi wa al-Imam al-Hakim ambaye ni al-Imam al-Baihaqi, akaifanya hii kazi ya kuitengeneza Mustadrak kwa sura ile ambayo amekomea mwandishi wake. Sawa? Akadirikiwa na mauti na kabla hajamaliza. Sawa? Baada hapo Akaja kuifanya kazi hii ya kurekebisha kitabu al-Imamu Dhahabi, kuziangalia hadithi zilizopo ndani ya kitabu al-Mustadrak. Sawa? Na ndio hapa akasema al-Imamu Dhahabi, na ndio niambia nikumbusheni. Imamu Dhahabi anasema, anamwambia al-Imamu al-Hakim, ama yastahi, hivi aoni haya yule ambaye ameandika kitabu chake kwa jina la sahihi akalitia hadithi hili ndani ya kitabu chake, haoni haya? Anajua Ibn Dhahabi ni katika wanazuoni wa jarh wa ta'dil. Wanazuoni wa jarh wa ta'dil wanakuwa na lugha kali sana. Umeeleza vizuri? Mpo hapo? Imamu Dhahabi akaifanya ile kazi, akatengeneza kiasi fulani Mustadrak, lakini bado ukaonekana Mustadrak una haja mpaka leo hii hivi ninavyozungumza, bado kitabu Al-Mustadrak cha Imamu Hakim kina haja mpaka leo kutiwa mkono. Tuelewana vizuri. Ndani yake kuna hadithi hii inayosema thumma ntuliqa bi, kisha nikachukuliwa mimi, fa idha ana biqaumin, tahamaki nikawa nimefikishwa kwa watu. Na ilikuwa tukio hili katika Isra na Mi'raj, sawa? Nikawa nimepitishwa kwa watu muallaqin, wakiwa wamefungwa biaraqibihim, wamefungwa haraqib. Haraqib ni kati ya kisigino, yani hiki kiji mshipa kilichopo juu ya kisigino, ndio maana haraqib. Si sasa hivi unahitaji, hakuna jina lake, lakini nimepata picha yake. Mfupa huu, mbona mfupa huu mpira ambao upo juu ya kisigino, hii ndio inaitwa haraqib, sawa? Wakawa wamefungwa vifupa vyao vya juu ya kisigino, tasilu ashdaquhum daman. Ashdaq ni jamu ya ashdaq ambayo ni hizi hapa, tumeelewana? Yaani ncha ya mdomo upande wa kulia na kushoto, ncha ya mdomo upande wa kulia na kushoto ndio ashdaq. Ikawa midomo yao kwenye ncha inavuja damu. Faqultu, nikasema mimi Mtume kuambia wale niliotanguzana nao, ma haulai, hawa ni nani? Qala, akasema Jibril, haulai, hawa ni watu alladhina ambao yuftirun qabla tahillati sawmihim, wanatoka kwenye saumu zao, wanafungua saumu zao kabla ya kufikia muda wa kisheria wa kufungua saumu. Tumeelewana vizuri hapo? Wanatoka kwenye saumu zao kabla ya kufikia muda wa kisheria. Tayeb, sura hii inaonyesha wa watu watakuwa wamefungwa kichwa chini miguu juu. Hasa kadhalika itakuwa wamefungwa kichwa chini miguu juu, miguu yao wamefungwa, halafu midomo yao iko wapi? Chini, halafu wanavuja damu. Kuvuja damu huku sio kule kwa kufungwa, kuvuja damu huku inaonekana ni sehemu ya adhabu katika ile ufungaji wao waliofungwa, na ndio maana damu ikawa inavuja. Naweza ukasema hivi, kule kufungwa wamefungwa huku wanaadhibiwa, wamefungwa huku wanaadhibiwa, na ndio maana damu zinafanyaje? Zinavuja katika midomo yao. Wazi eh? Riwaya hii amesahihisha sana Muqbil ibn Hadi katika Al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi sahihain. Mpaka hapo tumeelewana. Tayeb, nukta mpya. Hal yajuzu al-iftar? Je, inajuzu kufungua saumu idha ghalaba ala dhanni, atakapokuwa ameitia nguvu dhanna anna shamsa qad gharabat, kwamba jua limekwisha kuzama. Ana mtazamo kwa vile alivyoangalia, dhana yake imeghilibu, imeshinda kwamba jua tayari limekwisha kuzama. Je, mtu huyu anafaa kufungua wakati kama huu? Wazi eh? Ya Abu Muhammad, ya Uthman, nafahamu. Anasema Ibn Hazm hafidhahullah, dhahaba aktharu ahli alilmi, madhehebu ya wengi katika watu wa elimu, ila jawazi dhalik, Sema inajuzu muda wa kuwa ameyakinisha kwamba kweli jua limezama, inda adami alqudrati ala tayakuni alghurub, pale ambapo hatakuwa na uwezo mwingine kinyume na ule uwezo aliotumia wa kuyakinisha kwamba jua tayari limekwisha kuzama. Unaelewa? Yani hali alionayo imekuwa ndio chachu ya kumuonyesha kwamba jua tayari limekwisha kuzama, hana njia nyingine kinyume cha hiyo. Kwa hali hiyo alionayo akaona kwamba jua tayari limekwisha kuzama bila shaka, bila nini, yani anayakini kwamba tayari jua limekwisha kuzama. Kwake huyu mtu jua litakuwa limezama kweli. Sawa. Anasema kawujudi alghaib, kama vile hali ya mawingu. Amefungua saumu yake kwa sababu kaona hali imekwisha, yani jua limekwisha kuzama kwa sababu kuna hali ya nini? Ya mawingu. Wazi ya ikhwan. Basi mtu huyu saumu yake itakuwa sio tatizo, hata kama jua litachomoza tena mara ya pili baada ya kuwa amekwisha kufungua saumu yake, sio tatizo. Ataingia katika mlango wa yule mtu ambaye amefungua au amekula na kunywa kwa kusahau. Hukumu yake ni innama sahamahu Allahu wa saqahu, anakuwa amelishwa na Allah na amenyeshwa na Allah. Yani kinachofuata baada hapo atarudi tena kwenye saumu baada ya kuonekana jua limechomoza tena. Kwa hadhi upo. Wayadullu alayhi ma akhrajahu al-Bukhari, dalili yake ni yale masimulizi aliyosimulia al-Imam al-Bukhari min hadith Asma binti Abi Bakri radiyallahu ta'ala anha, kama simulizi Asma mtoto Abu Bakari. Nani mkubwa baina yake na Aisha? Asma binti Abi Bakari na Aisha binti Abi Bakari, nani mkubwa? Asma. Ni baba mmoja mama mmoja? Naam, mama zao mbalimbali, baba mmoja. Qalat, alikuwa anajulikana kwa jina gani Asma? Jina lake la kazi alikuwa anajulikana kwa jina gani? Lakabu yake hajulikana kwa jina Dhatu Nitaqaini, Dhatu Nitaqaini, Dhatu Nitaqaini, mwenye kamba mbili. Sawa. Alikuwa anapiga mkanda kiunoni kwa ajili ya kufunga chakula kwa pekee Abubakari na Mtume sallallahu alaihi wasallam kule mafichoni. Sawa. Katika safari ya hijra akaitwa Dhatu Nitaqaini. Nani? Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam na mtoto wake ni Abdullah ibn Zubair. Sawa. Ni nani katika wanawazuoni jina lake Abdullah ibn Zubair? Ushaichezea elimu na Sumaya nyumbani, ishaondoka. Katika sanadi ya Imam al-Bukhari, sanadi ya Imam al-Bukhari anasema hadathana al-Humaidi, alaysa kadhalik? Al-Imam al-Bukhari au al-Imam Muslim wanasema hadathana al-Humaidi. Ma ismu al-Humaidi? Abdullah ibn Zubair, wa huwa athbatu an-nas fi Sufyan ibn Uyayna. Sufyan Thawri, Sufyan ibn Uyayna. Riwaya ikikujia kupitia kwa al-Humaidi inatoka kwa Sufyan, basi riwaya hiyo ndio yenye nguvu kuliko riwaya ya mtu mwingine yote kutoka kwa Sufyan. Wazi na anaitwa Abdullah ibn Zubair, ambaye jina la sahaba huyu Abdullah ibn Zubair, ambaye ni mtoto wa nani? Asma binti Abi Bakari, ambaye naye alikuwa ni katika magavana, alikuwa ni gavana katika magavana, alikuwa ni khalifa katika makhalifa wa Kiislamu. Sawa, Abdullah ibn Zubair. Na katika dosari ambazo wanamtia masahaba, Muawiya ibn Abi Sufyan ilikuwa kabla ya kufanya istikhlaf kwa mtoto wake Yazid, anasema ilikuwa na haki ya kumpa utawala huo Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubairi, Abdullah ibn Abbas nadhani pia alikuwa. Hawa walikuwa hai, walikuwa na haki zaidi kuwa makhalifa badala nani? Yazid ibn Muawiya. Tunaona vizuri? Aina. Alafu kisha katika kazi kubwa alizofanya Abdullah ibn Zubair kurudisha msingi wa Kaaba katika msingi aliyojengea Kaaba ile Ibrahim, katika kutaka kutekeleza raghba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume alipoulizwa na Ummul Mu'minin Aisha kuhusiana na ule ujenzi wa Kaaba, akaambia fa'ala dhalika qaumuka, waliolifanya hili ni watu wako Makureishi. Aliuliza Aisha, kwa nini mlango wa Kaaba upo juu? Umeona Kaaba ilivyo, mlango upo huko wa kuingia al-Kaaba, kwa nini mlango wake upo juu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Ummul Mu'minin, wameyafanya haya nani? Watu wako Makureishi, ili wamzuie wanayetaka kuingia na mruhusu wanayetaka kuingia. Na lau kama sio ule ugeni upya watu wako kwenye Uislamu, ajabu alikuwa ni Fathu Makka, tayari Makureishi wengi wamesilimu, ningeibomoa al-Kaaba nikaijenga katika msingi wake ule ule wa nani? Ibrahim alayhi salam. Abdullah ibn Zubair alipochukua utawala akaibomoa al-Kaaba na masahaba wakahama mji wa Maka, wakakimbia wakaenda kwa wapi? Taifu, wakaenda kwa wapi? Juda. Tunaona eh? Haina. Walikuwa wanaogopa nini? Kaaba ichezwe ichezewe. Sawa eh? Wakatoka kenda zao kukaa maeneo ya Jidda kule mbali. Lakini Allah akajalia akabomoa vizuri, hapo akakarabati vizuri. Ikarudi kwenye msingi wa Ibrahim. Sawa? Alipokuja Hajjaj ibn Yusuf akaibomoa tena baada ya kumuua Abdullah ibn Zubair, akairudisha tena juu. Mtawala alikuwa jeuri sana. Sawa? Alipokuja Harun ar-Rashid kama sikosea, akamuomba Imam Malik abomoe tena, harudishe wapi? Sababu ndo msingi. Imam Malik akazungumza neno lake maarufu, ya Amir al-Mu'minin la taj'al baita Allahi lu'ba fil hukam, ewe kiongozi wa Uislamu, ewe kiongozi wa waumini, usijalie nyumba ya Allah ni mchezo wa watawala. Anataka anabomoa anashusha, anataka anabomoa anafanyaje? Anapandisha. Hakuna, iacheni hivyo hivyo. Ndio Kaaba ipo mpaka leo. Ujenzi wa nani ule? Hajaji. Sawa eh? Ambao ni ujenzi wa Makureishi, sio ujenzi aliojenga nani? Ibrahim, wala sio matakwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, nafaa kubomoa kurudisha kwenye misingi yake? Hivi si daula salafia Saudia? Saudia ni daula salafia. Nasemaje? Wabomoe tena warudishe? Lakini cha msingi sikubakia kwenye haki, na haki ni kuweka chini. Nasemaje? Sio kila haki inasimamiwa. Unaweza ukasimamia haki, ikawa kule kusimamia haki kwako ikawa ni mchezo katika mazingira sasa. Tunaona vizuri. Ni kweli katika hili haki ni Kaaba kuwepo mlango wake chini. Lakini sasa akija akabomoa, atakuja wengine atabomoa, itabomoa, itakuwa ni mchezo. Wapi? Tayeb. Qalat, anasema Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha, aftarna ala ahdi rasulillah, tulifungua saumu zetu katika zama za mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yauma ghaim, siku ambayo ilikuwa ina mawingu. Thumma talaat ash-shamsu, kisha jua likachomoza tena upya. Sawa, tumeeleweka vizuri? Tayeb. Waqad thabata bi asanida sahiha, imethibiti kwa mapokezi yaliyo sahihi an Ibn Abi Shayba katika musannaf ya Abu Bakari Ibn Abi Shayba wal Baihaqi katika sunan yake ima al-Kubra ima ni Sughra wa ghairihima, Na wengineo, anna dhalika hasala aidan fi ahdi Umar ibn al-Khattab, hilo tukio pia lilitokea katika zama za Umar ibn al-Khattab. Hapo hapo anasema mwanazuoni Ibn al-Munir, anasema mwanazuoni Ibn al-Munir fi hadha al-hadith, katika hadithi hii, anna al-mukallafin, kwamba wale ambao wamekalifishwa na sheria, inama khutibu bidhahir, wao wamezungumzishwa na sheria kwa yale yanayodhihiri kwa macho. Sawa. Fa idha jitahadu, watakapofanya jitihadi, fa akhtau, wakakosea, fala haraja alaihim fi dhalik, katika hilo wao hawaandikiwi madhambi. Muda wako wamefanya jitihada halafu wakakosea, kule kukosea kwao kumetokana na jitihada, hawaandikiwi madhambi. Kwa nini hukumu ya somo? Naam. Sasa hivi pale jua lilipochomoza narudi tena kwenye saumu. Jua lilipochomoza narudi tena kwenye saumu. Sasa jua lilipochomoza narudi tena kwenye saumu bila utata. Tayeb, imeeleza hapo. Anasema idha taajjala fil iftari, atakapofanya haraka kufungua saumu, dhannan, akiwa anadhani anna shamsa qad gharabat, kwamba jua limekwisha kuzama, kwamba jua limekwisha kuzama. Thumma tabayyana lahu, kisha ikambainikia yeye, anna shamsa lam taghrub, jua bado halijazama. Famal hukmu, saumu yake hukumu yake inakuwa ni nini? Wazi eh? Qala, anasema Ibn Hizam, dhaba aljumhur, madhehebu ya kundi kubwa la wanawazuoni, ila annahu yajibu alayhi al-imsak, kwamba inapasa kwake yeye kujizuia, walqada, na kulipiza saumu ile. Wa huwa qawlu Malik, kauli hii imesemwa na alimamu Malik ibn Anas wa Ahmad, pia imesemwa kauli hiyo na alimam Ahmad, na pia imesemwa kauli hiyo na Abu Thawri ambaye ni Ibrahim ibn Khalid Al-Kulabi, Abu Thawri Al-Baghdadi, anaitwa Ibrahim ibn Khalid. Tunaona? Naam. Warajaha dhalik Al-Sheikh Ibn Baz, ameutia nguvu mtazamo huo mwanawazuoni Ibn Baz. Mpaka hapo tu pamoja.
Bado kama tofauti katika na
Inakuja maelezo. Kuja maelezo. Mtazamo wa jumhuru ulama kwamba huyu mtu atajizuia na atalipa ile siku. Sawa? Unakumbuka maneno ya Ibn Hazmi kwenye mlango huu? Ibn Hazmi alizungumza maneno mata jiddan, maneno mazuri sana kwenye mlango huu. Amsaku wa qadau, amsaka wa qadha, atajizuia alafu atalipiza. Ibn Hazmi anasemaje kwenye mlango huu?
Kama anajizuia kwa nini
Kama amejizuia, wamemwamrisha ajizuie, kwa nini wanasema kwamba amejizuia alafu alipize? Kwani kujizuia huku ni nini? Si saumu? Ikiwa kama ni saumu, kwa nini waambie alipize saumu ambayo ameshafunga? Na wakisema kwamba sio saumu, kwa nini wamwambie ajizuie? Mwacheni sipikizaji chai za maziwa na nini. Tunaona vizuri. Na haiwezekani kumwambia ale mchana wa Ramadhani. Kwa vyovyote atamwambia afanyeje? Ajizuie. Na akijizuia ndio saumu hiyo. Tunaona vizuri. Naam.
Walikuwa wanaonyesha kwamba ajizuie kabla ya mwisho ya Ramadhani, lakini kwa sababu tayari saumu yake imeshapunguka, lakini itabidi aendelee kujizuia kwa sababu ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani.
Dalili? Hakuna dalili, hakuna kusema. Kama dalili hakuna, matokeo yake hakuna kusema. Alafu angalia sura hii. Sura hii jamani, huyu mtu alikiona chakula pale akaenda kula. Kakiona chakula akaenda kuvamia akala. Hali yako akafunga. Kilichompelekea kale nini? Jua limezama.
Kwa hiyo mtu alikwenda kwenye ibada ya kufuturu, bahati mbaya kwenye ibada ya kufuturu kakosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Na Allah ametufundisha maneno haya ikiwa ana maana kwamba yeye hatupatilizi na adhabu pale tulipokosea, tuliposahau. Tunaona vizuri. Sasa hapa kilichopo sio kila kauli ya jumhuri itakuwa ni haki. Wazi? Haina. Qala, anasema Ibn Hizam, wastadallu, wakatoa dalili jumhur bima yali, kwa haya yafuatayo. La kwanza, kauli ya Allah mtukufu akasema, thumma atimmu siyam ila al-laili, kisha timizeni saumu zenu mpaka wakati gani? Wakasema huyu mtu hajatimiza saumu, na Allah ametutaka tutimize saumu mpaka wakati wa kuzama jua. Tunaelewana? Kwa sababu hii, huyu inabidi atafute siku ya kutimiza saumu hii yake, hii siku yake kashindwa kutimiza saumu mpaka wakati wa kufuturu. Nasemaje? Hata Abu Yusuf wewe mwanafunzi wa chini kabisa sema sasa hii na kaulini ya wanawazuoni wakubwa inakuwaje? Yaani ni ishara kwamba jamani, sio kuwa kwako mwanazuoni ndio hisma ya kutokosea. Tuelewana vizuri? Haina kundi kubwa la wanazuoni, lakini dalili hii mtu yoyote anasema dalili hii sio sahihi. Mtu yoyote atakayesikia dalili anasema sio sahihi. Kwa sababu gani? Utamhukumu vipi yule mtu ambaye Mtume amemwambia inama ta'ama wallahu wasaqa? Utamhukumu vipi ikiwa aya hii maana yake ni hiyo? Tunaona vizuri. Na jambo jingine wanasema hivi, huyu bwana ametimiza somo yake mpaka wakati wa usiku. Kwani kilichofanya kufungua ni nini? Si wakati wa usiku? Ametimiza mpaka wakati wa usiku. Bahati mbaya wakati wa usiku wenyewe ulikuwa wa kienyeji, sio kisheria. Tunaelewana vizuri eh? Haina. Sasa sababu ulikuwa kienyeji, anarudi tena kwenye somo yake. Ukija ule wa kisheria anafungua tena. Wazi ikhwan. Tumeleka eh? Namba mbili. Qala Hisham ibn Urwa ibn Zubairi ibn al-Awwam. Sawa? Ni nani wa Asma'u? Mjukuu. Urwa ibn Zubair. Zubair. Naam.
Zubair bin Awam ni Umar. Alafu Urwa ni mtoto wa Zubair.
Hisham
Hisham ni mtoto wa Urwa.
mjukuu. Wa huwa min ruwati hadithi Asma al-mutaqaddim. Yeye ni katika jumla ya marawi waliopokea hadithi ya Asma iliyotangulia hapo juu. Inda an suila faqila la, aliulizwa Hisham ibn Urwa, pakasema kuambiwa yeye kwamba unaonaje kwamba mtu amefunga halafu akaona jua limezama halafu akafungua somo yake, je, mtu huyu somo yake inakuwa na hukumu gani? Tuelewana eh? Faamaru bil qada, watu akamwamrisha alipize somo ile. Je, hukumu ni sahihi? Faqala, akasema buddun min qada, ni lazima alipize. Sawa? Dalili ya pili hiyo. Dalili ya pili hiyo. Sawa? Tayeb. Hoja tatu, thabata an Umara bin al-Khattabi, imethibiti kutoka na Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu inda Abd Razzaq, kutoka kwa Abd Razzaq katika musannafu wake, annahu qala ba'da an hasala lahu dhalik, yeye alisema Umar ibn al-Khattabi baada ya kupatikana tukio kama hili kwake yeye akasema al-khatbu yasiru, jambo hili ni jepesi. Waqad jitahadna, sisi tumefanya jitihada ya kuhakiki jua kuzama na kudhio, lakini tumekwenda kombo, matokeo yake tutalipiza siku hizi moja. Sawa jamani, adila nyingi. Dalili ya nne, qala al-Hafidh, anasema al-Hafidh Ibn Hajari al-Asqalani. Anaitwa nani? Sasa anaitwa nani? Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Sema. Sema. Tayeb. Anasema Al-Hafidh wa yurajjihuhu, na unatiwa nguvu mtazamo huu, annahu law ghumma hilalu Ramadhan, aiti kama ungefichikana mwezi muandamo wa Ramadhan, fa asbahu muftirin, akapambaukiwa asubuhi hali ya kuwa wamekula, thumma tabayyana lahum dhalik, thumma tabayyana lahum, kisha ikabainika kwa wao anna dhalika alyawm, kwamba siku ile min Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhani. Anasema Al-Hafidh, falqada'u wajibun biittifaqi, bilittifaqi, kulipa saumu ya mtindo huu ni wajib kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Kama maneno yao napewa Hussein Abu Sumaiya, unasemaje? Sio sahihi kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Kwa nini? Fakadhalika hadha, akasema basi hivyo hivyo kwenye saumu hii pia ni lazima kufanyaje? Kulipiza. Ni lazima kulipa saumu hiyo. Mpaka hapo tu pamoja? Tu pamoja mpaka hapo. Tayeb. Maneno ya sawa jamani. Kwanza mtu ambaye amefikiwa na ujumbe asubuhi au raji kwenye mlango huo anafunga pale atakapofikiwa. Kisha kusema kwamba ittifaqan wanawazuoni wameafikiana juu ya hili, sio kweli. Kuna khilafu mashuhuri ambayo tumepita juu ya masala haya. Wanazuoni wametoka na mitazamo mingapi? Kuna kundi linasema ni lazima alipe, na kuna kundi linasema hapana, sio lazima alipe, ataanzia soko yake pale ujumbe utakapofikia. Miongoni mwao ni al-Imam Abu Hazim, al-Imam Ibn Hazim. Hazim. Sala vizuri. Tueleka. Wa dhahaba Ishaq ibn Ibrahim ibn Hanzala ibn Rahawayhi wa Ahmad ibn Muhammad الشيباني الحنبلي وداود ابن علي الظاهري، وبه قال الإمام إسماعيل ابن يحيى ابن إسماعيل المزني أبو إبراهيم. إسماعيل ابن من؟ ابن يحيى ابن من؟ ابن إسماعيل، سواء أبو إبراهيم، Abu Ibrahim Al-Muzani aliyokufa mwaka 220 264، aliyokufa mwaka 264. Min ash-Shafi'iyya, katika wanazuoni wa Kishafi'i. Warajahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakatia nguvu mtazamo huo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sawa? Ai naam. Thumma Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen ila annahu yajibu alayhi al-imsak, wanasema wao kwamba ni wajibu juu yake kujizuia, wala yajibu alayhi al-qada, lakini sio wajibu juu yake kulipa, na kauli hiyo ndio rajih. Wastadallu bima yali, wao pia wakatoa dalili kwa haya yafuatayo, sababu ni mlango wa dini. Kila mmoja kwenye dini anafaa kusema na ulisema muda wa kuwa na dalili, muda wa kuwa na. Wakatoa dalili kwa yafuatayo. Dalili ya kwanza, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah Mola wetu usitufatilize na adhabu ikiwa tumefanya makosa kwa kusahau au kwa kukosea. Yale tuliyoyafanya kwa kusahau au kukosea, Allah usitufatilize kwa adhabu ndani yake, tusamehe. Sawa. Tayeb.
Dalili ya pili ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ametaja Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani ni hadithi ya Abu Huraira, man nasiya, yoyote mwenye kusahau, sababu man min alfadhi al-umum, yoyote mwenye kusahau, sababu man ni katika matamko ya kukusanya, man katika matamko ya yoyote ambaye atakuwa amesahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, fa akala au sharib, akawa amekula au amekunywa, falyutimma sawmahu, atimize tu saumu yake, fa innama at'amahu Allahu fasaqahu, huyu anakuwa amelishwa na Allah na amenyeshwa na nani? Na Allah. Faqiyasu au fayuqasu, na itapimiwa alaihi kwenye ruksa hii, man aftara dhannan ghuruba shamsi au ghurubi shamsi, kwa yule mtu ambaye amefungua somo yake akiwa nadhani kwamba jua limezama. Sawa eh? Bijami, kwa uhusiano uliopo kati ya hukumu ya asili pamoja na kiasi hii, kwa uhusiano uliopo aljahlu bilhal unaotokana na nini? Kuto kujua hali halisi iliyopo ni nini. Simeeleweka vizuri? Fa inna kilayhima, kwa sababu wote hawa wawili, yule mtu ambaye amesahau akala na huyu mtu ambaye amedhani kwamba jua limezama, wote hawa wawili yajhalu annahu fi hali, hajui kwamba yupo katika hali ambayo yuhramu alayhi al-aklu washurbu, ni haramu kwake kwenye hali hiyo kula na kunywa. Dalili ya kwanza hiyo. Dalili ya pili, ya tatu, kaulu sallallahu alaihi wasallam, rufi'a an ummati al-khata'u wan-nisyan, umma wangu umenyanyuliwa kuandikiwa madhambi kutokana na yale madhambi anayofanya kukosea au kwa kusahau, kwa kukosea au kusahau. Anasema Ibn Hizam hapo chini, umeona? Anasema hadha alhadith la asla lahu bilafzi rufi'a, hadithi hii ni dhaifu kwa kutumia tamko la nini? Rufi'a. Sawa eh? Wal mashhur bilafzi inna Allah tajawaza an ummatihi, tamko lilikuwa mashuhur, tamko lilikuwa mashuhur ni kutumia tamko la inna Allah tajawaza an ummatihi. Tumeelewana eh? Akasema Ibn Hizam, kwa huwa maa dhalik, pamoja na tamko hili inna Allah tajawaza an ummati, sawa, la yathbutu min jamii turuqi, hadithi hii haijathibiti kwa njia zake zote. Tunaona vizuri. Waqad takallama fihi au waqad takallama alayhi, ameizungumzia hadithi hii Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah fi Jami' al-Ulumi wal-Hikami, amezungumzia njia hizo al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami' al-Ulumi wal-Hikami, fima yashfi wa yakfi, kwa maelezo ambayo yanatosha tena yamekamilika, kwa maelezo ambayo yanatosha na pia yamekamilika. Mpaka tumeelewana. Akasema Ibn Hizam, lakin maanahu sahihun bidalalati alkitabi wassunna ala ma jaa fihi, kwa sababu ya dalili ya Qur'ani na Sunna ambazo zinakuja kwenye mlango huo. Dalili nyingine zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna zenye maana kama hii, basi hadithi itakuwa sahihul maana ma'a dha'fi fil isnad. Mpaka hapo tumeelewana? Je, msamiati huu unakubalika? Msamiati huu ni msamiati sahihi kisheria, dhaifu katika sanadi, lakini maana yake ni sahihi. Unakubalika msamiati huu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hali iliyopo kuna dalili nyingine zilizothibiti za Qur'ani na Sunna zina maana kama hii, japokuwa tamko hili halijathibiti.
Naelewa vizuri. Kwa hiyo msamiati wa kisheria wa sahihi. Nani anaweza kusaidia moja ya dalili ambayo ina maana kama hii ambayo ni sahihi? Moja ya dalili yenye maana kama hii ambayo ni sahihi.
Sijaelewa kwamba dalili hadithi ambayo ni dhaifu lakini maana yake ni sahihi au
Kwa sababu kuna dalili nyingine zilizokuja kwenye mlango huu zina maana kama hii ambazo dalili hizo ni sahihi. Tunataka moja dalili hizo. Hadithi inasemaje? Inna Allah tajawaza an ummati, Allah ameuondolea umma wangu. Sawa? Sahihi. Dalili gani ambayo ipo katika mlango kama ambao ni sahihi? Hamjui. Sasa nakupeni kazi, mkija darasani kesho mletee dalili hizo. Dalili zenye maana hii. Inawezekana? Uwezo. Kesho mkija inshallah mletee dalili. Na nikiingia tu darasani, jambo la kwanza ni hilo. Dalili nyingine zilizothibiti na sunna zenye maana kama hii. Umeelewa vizuri? Hoja ya tatu aliyotumia, anna al-asla adamu al-ijab alayhi illa bidalil, kiasili kwamba hatakiwi kuwajibishiwa mja yoyote wa Allah jambo lolote la ibada ila kwa dalili. Wazi? Tayeb, ila kwa dalili. Fama huwa dalilu ala wujubi al-qada, kuna dalili gani ambayo imewapelekea muwajibishie kulipa? Hoja nne hiyo. Hoja ya tano, anna alhadith almadhkur, kwamba hadithi iliyotajwa, ani haditha Asma'i radhiyallahu ta'ala anha, na kusudia hadithi ya Asma, laisa fihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amarahum bilqada, haipo katika tamko moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha walipe. Sawa? Walau amarahum bihi lanuqil, laiti kama Mtume angewaamrisha walipe basi ingenukuliwa. Wa hadha huwa alqawl, wa hadha alqawl huwa wajih, na mtazamo huu ndio wenye nguvu. Waqad ikhtarahu imamu al-a'imma. Ni nani imamu al-a'imma? Anaitwa nani? Ibn Khuzaimah. Jina lake kamili ni nani? Imamu al-a'imma Ibn Khuzaimah jina lake nani? Muhammad ibn Ishaqa Ibn Khuzaimah, tofauti na yule Muhammad ibn Ishaqa sahibu sira, ambaye Muhammad ibn Ishaqa huyo ni maarufu zaidi. Kama Ibn Khuzaimah anajulikana kwa salama vizuri, anajulikana kwa jina gani? Imamul Aimma, ni imamu wa maimamu. Sawa. Wa Ahmada fi riwaya, ndio hapo
ila maana al-ahwa.
anasema Ibn Hizam, illa anna al-ahwa an yaqdi yawman kama qala Umar radiyallahu anhu, isipokuwa kujengea katika yakini ili kujidhibiti kutokukosea, basi alipize siku moja kama ambavyo alivyohukumu nani? Umar ibn al-Khattab. Na ulizeni swali, je, akilipiza siku moja hii, ile ambayo amefungua inaitwa nini? Ile ambayo alifungua alafu akajizuia inaitwa nini? Saumu? Naam, sio saumu. Kwa mnamhukumu hivi kwa kujalia ile ya mwanzo sio saumu. Sasa kwa nini mnamwambia jizuie wakati sio saumu? Na kwa nini mnamtoa kwenye saumu wakati mwenyewe kafunga? Ndaleka. Ila kwanza ni saumu bwana. Na kama itakuwa saumu ahwatu mnamwajibishia afunge tena, itakuwa siku ngapi? Wakati Allah atuambia ayyaman Madudat ni masiku maalum yanayojulikana.
Sasa ustadhi, hiyo sababu ya pili ya jamhuri ya Sayyidina Umar, wao walizidisha 31 au ile ilihesabiwa kwa wao si
Udhibiti wa hadithi hiyo kwa Omar unaotaka. Anasema wa amma raddu ala adillati almadhhab alawwal fakama yali, ama kuwajibu zile dalili za madhehebu ya kwanza ni kama ilivyofuatavyo. Moja, anna amma an qawlihi ta'ala thumma atimu siyama ila al-layl, ama majawabu katika kauli ya Allah, kisha timizeni saumu mpaka wakati wa kufuturu. Anasema fahadha qad aftara, huyu mtu atakuwa amefungua saumu yake dhannan anna al-laila qad ata, akiwa anadhani kwamba ule usiku kweli umekwisha kuingia. Waqad taqaddama annahu yajuzu liftaru lighalabati dhann, na ashatangulia maelezo kwamba inajuzu kufungua saumu kwa mtu ambaye dhanna yake imeghilibu kwamba jua limekwisha kuzama. Hoja ya pili, kaulu Hisham ibn Urwa buddun min qada, aliposema ni lazima kulipa. Yujabu anhu bi anna al-Bukhari, inajibiwa hadithi hiyo kwamba al-Imam al-Bukhari qad awrada fi sahihihi aidan, ameleta katika sahihi yake vile vile anna Hishaman su'il, kwamba huyu Hisham aliulizwa pia, faqala, akasema la adri aqadau am la, sijui wao wema waliotangulia walilipa au hapana. Kwa hiyo Hisham bin Urwa riwaya zake zipo ngapi? Moja kuthibitisha, moja kupinga. Inapokuja kuthibitisha na kupinga, hivi inatanguliwa na ya kupinga, ya kupinga sio kuthibitisha, ya kupinga sio kuthibitisha. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndo kanuni. Akasema fahadha yadullu, dalili hizi zinajulisha ala annahu, kwamba mtu huyu aliyofungua kwa kudhani kwamba jua limezama, qala dhalika bijtihadi minhu. Huyu nani? Hisham. Waqad qala Sheikh al-Islam wa abuhu a'lamu minhu. Sheikh al-Islam anasema baba yake ambaye ni Urwa bin Zubairi ni mjuzi zaidi kuliko yeye. Faqad kana yaqulu la qadaa alayhim, yeye alikuwa anasema kwamba hakuna kulipiza saumu kwa watu hao. Sisi tumeelewana vizuri. Akasema Ibn Hizam, amma athar Umar faqad sahha anhu, ama athar Umar imefika kutoka kwa Umar, wa awrada lahu al-Bayhaqi iddat turuq, ameleta hadithi ya Imam al-Bayhaqi kwa njia mbalimbali, sawa, kwamba Umar alitoa mtazamo mwingine. Sawa jamani. Anasema Ibn Hazm, waqad akhraj Abd Razzaq wal-Bayhaqi an Zaid ibn Wahab an Umar radiyallahu anhu annahu qala wallahi la naqdihi wama tajanafna al-ithma. Tumepokea kwenye riwaya nyingine kwamba Umar, kama ilivyokuja kwenye Musannaf wa Abd Razzaq na Sunan ya al-Imam al-Bayhaqi, amenukulia Umar akisema wallahi la naqdihi, na kwa jina la Allah hatutalipiza somo hii, sawa, wama tajanafna al-ithma, wala hatukufanya dhambi, wala hatukufanya dhambi kwenye hili. Tumeelewana vizuri? Qala al-Bayhaqi, anasema al-Imam al-Bayhaqi, wa fi tadahuri hadhihi riwayat, katika kuziunganisha riwaya hizi, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, toka Umar ibn al-Khattab fi al-qada'i dalilun ala khata riwaya Zaid ibn Wahb fi tark al-qada. Ndio tupo hapo,
Zaidi ni wapi? Ndio.
sawa? Anasema Imam al-Bayhaqi kwamba hiyo ni ishara ya kwamba kuna makosa katika riwaya ya Zaid ibn Wahb ya kusema kwamba hatutakiwi kulipa. Sawa? Kusema kwamba hatutakiwi kulipa. Thumma qala, kisha akasema wa kana Yaqub ibn Sufyan al-Farisi, alikuwa Yaqub ibn Sufyan al-Farisi yaj'alu yahmilu ala Zaid ibn Wahb bihadhihi riwaya, Mkosoa Zaid bin Wahab kwa riwaya hii almukhalifa, yani kwenda kinyume liriwayati almutaqaddima, juu ya riwaya zilizotangulia. Wa Zaidu thiqa illa anna alkhata ghairu ma'mun, pamoja na kwamba Zaidu ni mwaminifu, lakini uaminifu wake haufanyi kuwa ni maasum, hakosei. Wasunnatu la bijtihada, wallahu ya'simuna min az-zalali wal khata, na Allah tukinge sisi kutokana na kuteleza pamoja na kukosea. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Akasema wajawabu an athari Umar, ama jawabu kutokana na athari ya Umar, anna hadha ijtihada min, kwamba mtazamo wa Umar ni jitihada kutoka kwake yeye. Walhujjatu bilkitabi wassunna la bijtihadi sahabi, hoja kuthibitisha sheria inaongozwa na Qur'ani na Sunna na wala sio jitihada za nani? Za sahaba. Wakad khalafahu ghayruhu, na kuna wengine wamekwenda naye kinyume Umar jitihada hiyo. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Hoja nne hiyo. Hoja tano, anna al-ittifaq alladhi naqalahu al-Hafidh, ama yale makubaliano ambayo ameanukua al-Hafidh Ibn Hajar, falaysa bisahih, makubaliano yale sio sahihi. Faqad wujida al-khilafu fi sura, imepatikana khilaf katika namna allati dhakaraha, katika namna hiyo aliyoeleza al-Imam al-Bukhari. Sawa, naam, kama fi al-fatawa, kama ilivyokuja katika fatawa wal-insaf. Insaf ni kitabu cha nani?
Ibn Muflih.
Tayeb, kama ilivyokuja katika fatawa pamoja na al-insaf, nadhani Ibn Muflih. Tayeb, anasema waqad taqaddamat hadhihi al-adilla safa 28, dalili zimekwisha kutangulia katika ukurasa ngapi? 28. Tumeelewana vizuri shabab? Tumeelewa vizuri? Tayeb, tuishie hapo basi. Kwa tumalize. Anatoa tambii, idha akala rajulu au shariba au jamaa, atakapokula au kunywa au kufanya ibada ya ndoa, dhannan anna alfajra lam yatlu, akiwa nadhani kwamba alfajiri bado haijachomoza, thumma tabayyana lahu anna alfajra qad talaa, kisha ikabainika kwamba alfajiri imekwisha kuchomoza. Falhukmu fi dhalika kalhukmi fi almas'alati sabiqa, hukumu ya mtu huyu ni sawa sawa na hukumu ya masala iliyopita, ambapo alfajiri yake ni nini? Naam,
Kujizia anajua hiyo.
atajizuia na itahesabika kuwa ni nini? Tosha. Hii darasa na nini? Mbona nikiingia darasani tunasinzia? Kwa nini?
Unakuwa umechoka.
Mama anafundisha saa 4 mpaka saa 7 kasoro. Vile pamoja. Nikiingia humo tu inakuwa tayari shatoka ile asubuhi. Ingeanza kusinzia mwisho mwisho darasa la asubuhi. Hasbunallahu wa ni'mal. Naam. Nilidhani kwenye darasa la kina mama huwa nakaa kwenye kiti. Nikadhani labda ukaa kwenye kiti inakuwa kitu lake nimeleta na kiti pia bado nasinzia. Sasa rijalo inshallah ikiwa kusinzia huko nitafundisha kwenye misimamo. Sawa? Shetani analeta ushawishi. Tayeb, kama kuna swali. Naam. Maradatu shayatin. Maradatu shayatin ndio waliofungwa. Wale mashetani jeuri kabisa ndio waliofungwa. Hawa wengine waliobaki wapo.
Makarima tunao.
Na makarini pia tuko nao. Mashetani karini wale ambao wanaambatana na mtu. Tayeb. Hakuna swali.
Swali, yani dhana na shaka ina tofauti au? Kwa sababu kwenye hukumu ya shaka imekuja imepingana na kwenye dhana.
Tunakuja kusoma inshallah, Allah akitupa tawfiki, tukija kusoma elimu za usulul fiqh. Wanazuoni wametofautiana baina, wametofautisha baina dhann na shaka. Sawa? Wameweka vipengele ambavyo vinatofautisha baina dhanna na shaka. Na inshallah tunakuja kuisoma tutakapofikia huko. Lakini kwa ujumla dhanna na shaka ni vitu viwili tofauti. Sawa? Lakini inaweza kutumika shaka kwa maana dhanna, inaweza kutumika dhanna kwa maana nini? Shaka. Lakini vitu viwili tofauti. Naam.
Mimi sijaelewa katika hiyo mashetani kalima. Wakati huo tunaambiwa Ramadhani inapoingia basi mashetani wale fungwa.
Sufidatu maradatu shayatin katika riwaya, na riwaya hii ina ziada, na ziada muda wa kuwa ni sahiha inabidi ifanyiwe kazi. Kwa hiyo katika zile riwaya zilizokuja kwa itilaki, sufidatu shayatin zinabebwa na riwaya hii maradatu shayatin, ni wale mashetani jeuri. Sawa. Naam. Tumemaliza mashetani. Kama maisha basi. Subhanak Allahumma bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.